Mshukuru Mungu kwa sababu japo mafua tu kidogo hapa na pale yanachachafya, lakini twende hapa kwenye pointi ya msingi ambayo inatukutanisha mimi na wewe kupiga stori leo. Jana dakika 90 zikatamatika, Simba Sports Club wamekwea mpaka nafasi ya pili kwa alama 34 wakiwa nyuma ya alama 4, nyinyi mkiwa mnaongoza ligi kwenye msimamo.
Kwanza kama ulivyosema, ligi kuu ya NBC Tanzania bara imerudi baada ya kuwa na mapumziko ya FIFA Series hapa kwa mashindano ya kimataifa, timu ya taifa kucheza. Imani yangu mchezo wa ligi NBC haukurudi jana. Mchezo wa NBC tumeanza kuangalia toka juzi ambapo Azam FC wacheza na Singida. Tumeona mechi mbili ambazo tumeziona, mechi ambazo hazikuwa na mvuto sana, lakini mwisho wa siku ligi ndio imekuwa. Sababu ukiangalia kama mechi ya Azam na Singida haikuwa mechi ambayo yenye mvuto ule. Tumeona mechi ya jana haikuwa mechi ambayo yenye mvuto ule, lakini mwisho wa siku mabingwa wa nchi ndio ambao Yanga Afrika tunatarajia kuchukua ubingwa wetu kwa mara ya tano mfululizo. Tunakwenda kuanza katika baada ya mapumziko, tunakwenda kuonyesha kile ambacho tulikuwa nacho. Imani yangu kila Mtanzania ameona ligi ya NBC jinsi ilivyoanza na kila klabu kikubwa ambacho vilabu kata zile timu nne kila mtu ameona. Tunakwenda kumaliza msimu katika mazingira ambayo huu ndo wakati za kujiimarisha, kila timu isimame kile kitu ambacho kile ulichokipanda unakwenda kukivuna kwenye raundi ya pili. Raundi ya pili na imani ukikosea maana yake ndio umekosea, ukipatia umepatia. Ngoja tuone mchezo wa kesho, sisi kama Yanga tunaenda kuanza na kitu gani?
Umeangalia mechi ya Azam pamoja na Singida Black Star, Singida Big Star umeizungumzia. Umeangalia mechi ya Simba pamoja na Coastal Union, unataka mvuto gani wewe ulikuwa unataka? Yani kwako wewe ulikuwa unataka mvuto gani? Kama ule wa mapenzi kitandani ama maana Simba amepata matokeo, Azam FC amepata matokeo.
Mimi nadhani mpira sio kupata matokeo tu ndio kwa mpira unakuwa mzuri. Mimi na imani unaweza kupata matokeo lakini bado mechi ikawa ya ushindani. Mechi ya Azam mwenyewe umeiona, mechi ambayo haikuwa na ushindani ule mkubwa. Mfano mfupi uliangalia mechi ya Simba na Singida, ilikuwa na mvuto japo Simba walishinda lakini ushindani uliuona. Mechi ya Azam na Singida mwenyewe umeiona, mechi ambayo haikuwa na migongano mingi, haikuwa na ile kwamba haikuwa na kushindana sana. Sasa sikujua kwa nini baada ya wachezaji kupumzika wamerudi wakiwa vile, baada ya mechi mbili mbili timu zinarudi. Mechi ya jana mwenyewe umeona Simba na Coastal Union, umeona timu ambayo unaona kabisa kama hii timu daraja ya kwanza, hii timu daraja ya tatu. Maana ni timu ambazo unaziona moja kwa moja hazipo kwenye kupishana sana, timu hazigongani. Kwa hiyo kama ligi inacheza vile, maana yake haiwezi kuwa na ushindani. Timu hatukatai kushinda. Timu atakuwa zishinda, lakini ziwe na migongano mingi. Hapa ndo utapokuja kukuta kwamba tukishinda sisi Yanga Afrika, tukikuta timu zile kama alivyocheza Coast jana, tukimpa sile goli tatu, goli nne, nyinyi waandishi na wachambuzi mnasema ligi haina mvuto, Yanga wananunua mechi. Lakini sio hivyo. Sasa wachezaji wetu kwa tunatuma mechi, tunawaambia chezeni katika kiwango ambacho ninyi mlichokuwa nacho, haina kuangalia timu gani timu gani. Mfano mfupi, nyinyi waandishi, kuna kitu ambacho mimi nakiona mpaka sasa hivi hamoja kisema, sio nyinyi ambao mnachukua interview kwa mashabiki au waandishi ambao hapo kwenye redio wanasema wachambuzi wa mchi hii, nashindwa kuelewa. Si umeona Singida?
Oh.
Singida si umeona? Singida amecheza michezo mitatu mikubwa yote ambayo anacheza kwenye zile Big Four. Yanga, Simba na Azam. Singida na Yanga amefungwa goli ngapi?
Kapoteza.
Ngapi kafungwa? Sio kupoteza tu. Kafungwa 3-0.
3-0.
Sio kupoteza, kafungwa 3-0. Unaelewa? Amecheza na Simba amefungwa ngapi Singida?
2.
2-1. Amecheza na Azam kafungwa ngapi?
3.
2-1.
2-1.
Umeona? Je, hii timu inaonyesha kwamba ina uasili wa tawi na Yanga au quality yake ndio mbovu?
Quality.
Sasa ndio maana kwambieni kwa mjue kwamba sisi Yanga Afrika tuna timu tofauti na hizo zingine. Ili kumdhihirishia Singida kwamba sio timu kubwa ufanishi na Yanga, ndio tukampa 3-0. Maana yake tumempa 3-0 kwamba sisi Yanga tuna uwezo mkubwa kuliko Singida au kuliko hizo timu zingine ambazo wamecheza nazo. Mfano mfupi, nyinyi mmeona Yanga Afrika imempa Singida goli 3 pasipo wao kupata goli. Lakini timu zetu zimekuja zote zimepata matokeo, lakini wao walikuwa wanaruhusu magoli. Kwa hiyo Yanga tunapotoa dozi, muwe mnazungumzia uhalisia wa Yanga iko vipi, ina quality gani, wachezaji wanachuma aina gani. Kwa sababu kana quality kweli kidogo ina lose, lakini bado kuna wachezaji wanakupatieni kile kitu ambacho nyinyi mnakihitaji. Mimi nachokuombeni muwe watu wa kufuatilia hizi mechi, kwa sababu tunapotoa dozi kubwa, waandishi wengi mnabeza ushindi wa Yanga, wanasema oh, hakuna mechi kwa hivi. Sisi Yanga kuna sehemu ambayo tumejimegea, tupo. Tukiamua kutoa dozi tunatoa dozi kweli. Tukipata matokeo ambayo yako chini, usione kama sisi tunanunua mechi zenu za NBC.
Jana kulikuwa kuna issue nyingine ambayo inazungumzia swala zima, swala la Damaro Camara. Mwanasheria wa Simba walikuwa pale kwenye viunga vya TFF kwenye zile kamati, lakini hatimaye baada ya kutoka mwanasheria akasema kwamba Yanga hawajahudhuria pamoja na Damaro hakufika. Lakini muda punde si punde Kamati ikatoka nje na barua rasmi ni kutoka kwenye ile kamati kutoka TFF ikaja kwamba shauri la Simba limetupiliwa mbali, halina mashiko yoyote.
Unajua sisi Yanga Afrika ambao tunaipenda timu yetu, ambayo tunaifuatilia timu yetu. Unajua hakuna binadamu ambaye katika hii dunia akosei, unaelewa? Lakini tunakuwa na imani moja kwa moja uongozi wetu sisi Yanga Afrika, haiwezekani amchukue mchezaji ambaye anaonekana sio Mtanzania aitwa mpe acheze ligi ya Tanzania akiwa na Yanga Afrika. Sisi kama Yanga tulikuwa tunajua moja kwa moja hilo jambo walipo. Ila kwa sababu wa mashabiki wa Simba na viongozi wao walishana matango poli, tukaona bora wache endelee. Unajua katika maisha hakuna kinachoshindikana. Na kuna kitu kinashindikana, kitu kinawezekana. Katika kitu cha maisha ambacho kiko uweze kukimbia na uweze kukiacha, kitakutokea na kitarudi. Ni vitu ambavyo ni viwili tu ambavyo duniani ipo ni vipo. Lazima vitakukuta na lazima vitarudia. Ni kitu ambacho kipo moja kwa moja kwenye umauti, ni kitu ambacho moja kwa moja kimekuambia kile binadamu atafanyaje? Atakufa. Baada ya kufa kuna kufufuliwa. Hivi ndio vitu ambavyo vipo moja kwa moja automatic, havibadiliki. Lakini ukiangalia sisi viongozi wetu Yanga, mimi kwa imani hawezi kwenda kutufanya majambo kama yale. Hivyo wanavyotemegea ndo kama ingetokea kweli sisi tunanyang'anywa alama. Sisi viongozi wetu wanatuambia nini? Ndio ingetokea kweli yule jamaa sio Tanzania, viongozi wetu wamemchezesha kwenye NBC. Ingetokea nini? Na maana viongozi wanataka kujivua nguo, walikuwa wana sifa tena kuiongoza Yanga. Ni maana sisi wana Yanga kuja kuta moja kwa moja tulikuwa na pressure yoyote. Kwa tunajua sisi Yanga uongozi wetu hauwezi kufanya ujinga kama huo, wanachukua mchezaji ambao sio Mtanzania waseme Mtanzania. Kwa hilo hayo maswali natakiwa mkawaulize wao, je, baada ya kuambiwa mchezaji hana shida, wao wamelipokea vipi?
Ni wazi kama tulisema kwamba Simba walikuwa wanatafuta tu ni sehemu gani ya kuanzia, kwamba lazima tuanze hapa chini ili tuelekee kasi.
Fursa anayo. Fursa, lakini na imani ukienda FIFA lazima shirikisho la mpira Tanzania liulizwe. Huyu mchezaji anacheza kama Mtanzania lakini sio Mtanzania. Kipi kiliendelea? Wao watasema tu TFF kile gani ambacho kilichoendelea na kile ambacho wao wamekiona ambacho kimefanya kumpa Damaro raia wa Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani tu kama wana imani wao na kwamba wanakwenda kushinda FIFA, na sidhani kama kuna kiongozi ambaye anaweza kwenda FIFA kwa jambo kama lile. Si umesikia msemaji wao ambacho anapenda comedy sana. Anakuambia tu kwa sababu haiti timu ya taifa. Kwa nini mchezaji kama kwenda timu ya taifa ndio sio Tanzania? Wachezaji wangapi hapo Tanzania za ligi zetu lakini timu ya taifa hawajaitwa? Au inamaanisha kwamba labda sababu Damaro amechagua la Tanzania lazima acheze timu ya taifa? Yeye amechagua Tanzania kama nchi ambayo anaipenda, aishi katika nchi ambayo yeye amejisikia kuishi, kacheza mpira katika ligi ya Tanzania. Kuto kuitwa au kuitwa ni kazi ya Gamondi. Na Gamondi ukiangalia Damaro sio kipenzi chake, hata kipindi yuko Singida alikuwa anapanga wachezaji wengine, Damaro ampangi. Kwa hiyo kila mwalimu ana muda wake, atatoka Gamondi kuja mwalimu mwingine, atamuita kama ana nafasi ya kuisaidia timu ya taifa Tanzania, ataisaidia. Akiona hafai kuto kusaidia, si basi tutatumikia Yanga Afrika. Wachezaji wote lazima watumikie timu ya taifa Tanzania. Watumikie hao ambao watapewa nafasi wakati huo. Sawa.
Kituo kinachofuata mnaenda kucheza kesho tarehe 4.
Mimi nina imani viongozi tumejiandaa, mashabiki tumejiandaa, tunakwenda kucheza mchezo ambao tunasema sisi wanne katika michezo mitatu ambayo tukupata matokeo. Tunakwenda kucheza mchezo ambao wanne kwenda kuangalia, je, baada ya kupata mapumziko tumerudi kwenye ubora gani? Tuseme nini? Tumeangalia makosa yetu yako wapi? Nadhani viongozi walikaa kuangalia makosa yako wapi. Nadhani na Yanga tujitokeze kwa wingi kesho tukaangalie burudani ili Yanga Afrika tuanze kutetea ubingwa wetu bila shida yote. Sisi hao wasema na pointi 34, sisi hawa hatusumbui.
4.
Unajua mchezo wote wa ligi mnapoanza kila timu inakuwa na sifuri. Lakini pale mnapocheza ndipo ndo mnaanza kuchanga karata zenu vizuri, mnaanza kuangalia nani ana pointi nyingi, nani ana pointi chache. Sasa kwa sababu wao wana pointi 34, sisi na pointi 30 na ngapi? Sasa 38. Na maana wakishinda tunawacha alama moja, si ndio? Basi wacha wacheze mchezo wao, wakishinda sisi tutakuwa bado tuko juu. Ndio mzunguko wa pili ndio umeanza, tutaenda kuangalia mwisho wa msimu nani mwenye kikosi bora, nani mwenye uongozi bora anakwenda kutetea kuchukua taji la NBC Tanzania Bara.
Shukrani sana.
Asante sana.